According to Sabbath, they say God is good. God is good all the time. Philemon Agrey Nyika anampokea leo Bwana Yesu, amerudi kundini. Hakika huyu ni mwenyeji wetu, ni mzawa, sio kama mgeni jamani. Mungu amemtendea. Philemon, God is good all the time. Kwa hiyo hakuna shalom hapo.
Uhali gani mwanafamilia wa BigNews TV? Sasa mwanafamilia, unaambiwa ya kwamba kila mwanadamu ana makosa au ana dhambi, na katika dhambi ambazo alizonazo kuna zile ambazo za kukusudia, za kuzijua moja kwa moja, lakini mwanadamu anakuwa anazifanya. Na pia kuna dhambi zile ambazo unaweza ukawa nazo, lakini wewe huenda usizichukulie kama ni dhambi kwa vile ambavyo hauzijui moja kwa moja, na au unaweza ukawa huzitambui kwamba namna unavyofanya unafanya makosa. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa kila mwanadamu ana dhambi, anatenda makosa. Kwa hiyo kuna mwanadamu ambaye amekamilika 100% kama tunavyofahamu. Lakini pia unaambiwa Mwenyezi Mungu aliweka sehemu au aliweka kitu ambacho kwa kila mwanadamu anaweza kukifanya, tunaita kutubu dhambi. Yani unaweza ukatubu mara nyingi zaidi uwezavyo na kuwa naye karibu. Sasa na maana gani kusema hivyo? Kuna mwanaume mmoja anayefahamika kama Agrey ambaye alikuwa ana trend sana katika mitandao ya kijamii, na huku alikuwa akishambuliwa ya kwamba anajihusisha katika mahusiano jinsia moja, yani kama shoga. Kwa hiyo alitrend sana. Hii ni kutokana na muonekano wake na namna ambavyo alivyokuwa anavaa kipindi hicho ambapo alivyokuwa akitrend. Lakini siku za hivi karibuni kuna taarifa zilizuka ya kwamba Agrey ya kwamba alipatwa na changamoto kubwa sana ambayo ilimfanya aweze kubadilika katika kule alikokuwa hadi kuwepo alipo hivi sasa. Na moja ya changamoto ambayo ilimpata ni pamoja na kukumbwa na janga la ugonjwa ambao halikufahamika ni ugonjwa namna gani ambao ulimtesa kwa kipindi kifupi, na ndipo hadi alipokuja kupata nafuu baada ya kupona gonjwa hilo, na akaona ni vyema akamrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa nafasi nyingine tena ya kuweza kupona kutoka katika hali ambayo ni hatarishi na kuwa katika hali ambayo ni nzuri na ni njema. Kwa hiyo akaona ni namna gani anaweza kabadilika au anaweza kaokoka ili kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuitangaza Injili kila mahali kwa kila mtu, ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza, na namna ambavyo amemuokoa katika tatizo ambalo alikuwa nalo. Kwa hiyo akaona ni vyema akalilipa kwa kuhakikisha anabadilika na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na moja video ambayo ina trend kama nilivyokuwekea hiyo short clip ikimuonyesha akiwa ameshikilia Biblia na huku akiwa katika muonekano wenye heshima na muonekano ambao unaona kabisa ni kwa namna gani amebadilika na ameona afate njia ambayo ni sahihi. Kula alikokuwa alikuwa anaelekea njia ambayo ni mbaya, ambayo njia ya kuelekea motoni. Kwa hiyo hivi sasa akaona ni vyema akabadilika kwa kuweza kuitangaza Injili na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sasa mwanafamilia, kama unavyoona hapo, unaweza ukatutolea maoni yako kuhusiana na sisi binadamu tulivyo hivi sasa, ya kwamba ni kwa namna gani kama alivyofanya Agrey, ya kwamba unaweza ukabadilika na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa dini yako yoyote ile, iwe ya Kiislamu, Kikristo na nyingine nyingi.